Mtazamaji, nipo live hapa Bagamoyo katika baraza la waheshimiwa madiwani, ikiwa ni siku ambao wanaonyeshwa mchoro wa jengo jipya ambao wanatarajia kujenga hivi karibuni. Mchoro huo umewasilishwa mbele ya waheshimiwa madiwani, ikiwa Bagamoyo ni mji ambao umekuwa muda mrefu sana hawajajenga jengo jipya la halmashauri. Jengo hili ambalo wakitumia siku zote limekuwa ni jengo lile la zamani, na kama ilivyofahamika Bagamoyo ni mji wa kihistoria kwa maana kwamba umekuwa na majengo yale ya kizamani, lakini mkurugenzi mtendaji Mheshimiwa Shauri Selenda amewahakikishia waheshimiwa madiwani kwamba kabla yeye hajaondoka yuko tayari kuanzisha jengo hili ili kusudi atakayekuja tena aweze kuendelea na jengo hilo kusudi jengo hili liweze kuanza kutumika na waheshimiwa madiwani, ambao pia jengo hili itakuwa ni sehemu ambayo itaingiza mapato katika halmashauri ya wilaya Bagamoyo, kwa maana kwamba wanaweza kukodisha ukumbi kwa shughuli mbalimbali, lakini pia waheshimiwa madiwani wataweza kufanya mikutano yao mbalimbali hapa katika wilaya ya Bagamoyo.
Ambacho hilo jengo linaenda kujengwa, kwa maana ukiangalia hapo mbele utaona ili eneo ni eneo la jengo lenyewe ambalo linatarajiwa kujengwa, na maeneo mengine kuna bustani, kuna garden, kuna sehemu zingine kuna parking, sehemu zingine ni maeneo limeachwa kwa ajili ya upanuzi wa mbele, kwa maana ujenzi wa ukumbi ambao umefikiriwa kujengwa hapo baadaye. Kwa kiufupi, jengo ambalo linatazamiwa kujengwa ni jengo ambalo litakuwa na floor tatu, kwa maana tutakuwa na sakafu ya chini, sakafu ya kati na sakafu ya mwisho. Kwa hiyo maelezo haya ni listi ya ofisi ambazo zitawekwa, ambazo zitakuwa kwenye ground floor, kwa maana ya floor ya chini. Kwa hiyo tumejaribu kuzibainisha kiufupi, kwa maana ofisi ya kwanza ni ofisi ya utumishi na utawala, ofisi ya pili ambayo itapatikana floor ya chini ni ofisi ya sheria, ya tatu ni ya ardhi na mipango miji, ya nne ni viwanda, biashara na uwekezaji, ya tano ni ofisi ya maendeleo ya jamii, ya sita ni ofisi ya TSC. Na mpangilio wa ofisi hizo kama utakavyokuwa kwenye jengo baada ya kujengwa huko kama ifuatavyo, kama mnavyoona. Hii ndio ofisi ya mkurugenzi, hii masjala ya bayana, ofisi ya utumishi, chumba cha mikutano, masjala ya wazi. Kwa hiyo hizi ni listi ya ofisi ambazo zinapatikana kwenye ground floor, kwa maana ya sakafu ya chini. Haya ni maelezo kwa maana ya ofisi ambazo zimepatikana kwa kila idara. Namba moja utaona hapo ni ofisi ya mkuu wa idara, ambayo atakuwa na ofisi ya mkuu wa idara, sehemu ya watu wa kukaa, watu watano, sehemu ya store, ofisi ya PS. Chini ofisi ya mkurugenzi yenyewe itacomprise ofisi yake, sehemu ya mikutano, choo, kuna sehemu ya mapokezi, ofisi ya PS na vitu vingine. Kwa hiyo ni maelezo ambayo ni vyumba ambavyo vimepatikana kwenye hizo ofisi za idara hizo. Huo ni mpangilio wa ofisi hizo. Ya chini tunaenda sakafu ya kati, kwa maana sakafu ya pili, ambapo hapo kwenye sakafu ya pili kutakuwa na ofisi ya michezo, sanaa na utamaduni, ofisi ya maendeleo ya miundombinu mjini na vijijini, ofisi ya elimu msingi, elimu sekondari, kilimo, mifugo na uvuvi, na mwisho ni ofisi ya TASAF. Na mpangilio wa ofisi hizo ni kama ifuatavyo, kama mnavyoona hapo. Kwenye ofisi ya utumishi hapa kuna kipengele chake ambacho kilibaki ni ukumbi wa mikutano mikubwa. Ukumbi utakuwa kwenye sakafu ya pili kama mnavyoona hapa, ambao ndio huu hapa. Huu hapa.
Zote hizo ni mpangilio wa ofisi ambazo zinapatikana kwenye sakafu ya pili. Hizo ni idara ya elimu msingi na sekondari kama zinavyoonekana hapa, ni ofisi zake hizi hapa. Hayo ni maelezo ya ndani ya hizo ofisi, kwa maana idara ya elimu sekondari ofisi ambazo zimepatikana ndio hizi hapa: mkuu wa idara takwimu taaluma, elimu msingi, mkuu wa idara takwimu taaluma. Na hizi ni ofisi ambazo zitakuwa zinajumuisha kwa sekondari na msingi, kwa maana kuna masijara na store ya mitihani na store ya mafaili. Hizi watakuwa wanashare wote. Mpangilio wake unaendelea, na ofisi ambazo zinapatikana kwenye hiyo floor zimeishia hapo, na mwisho kabisa ni floor ya mwisho. Hapo tumeweka ni ofisi ya mipango na ufuatiliaji, ununuzi na ugavi, mawasiliano ya serikali, TEHAMA, usafi, fedha, afya na mazingira. Mpangilio wa ofisi hizo ni kama ifuatavyo mnavyoona hapo. Hii ni picha ya upandeni baada ya jengo kukamilika. Baada ya hapo, asanteni sana, naomba kuwasilisha. Kwenye floor ya mwisho tunategemea kuwa na sehemu ya kantini inaonekana hapa. Hizo ni ofisi za kitengo cha ugavi. Na mwisho kabisa kutakuwa na kibanda cha mlinzi, kwa maana nyumba ya mlinzi na yenyewe tumeiweka kama inavyoonekana hapo. Hayo ni maelezo tu ya kawaida, na hiyo hapo ndo muonekano.
Sidhani kama Bagamoyo tunashindwa kujenga jengo kama lile. Tumekuwa kwenye majengo ya zamani kwa muda mrefu, nafikiri hatujaliona hili, lakini mimi naamini kabisa asilimia zaidi ya 100 kwamba Bagamoyo tuna kila sababu ya kuwa na jengo zuri kama hili. Kwanza tuko karibu na Dar es Salaam, Bagamoyo inakuwa inatoka manispaa ya wilaya kwenda mji. Sasa huwezi kukua wakati uko kwenye ofisi ya zamani. Ukimtafuta elimu msingi uko pale, uvuvi wako kule chini BMU, ukitafuta watu wa ardhi unapanga safari. Ili tuweze kutoa huduma na kuwahudumia wananchi kwa karibu. Kati ya vipaumbele ninavyoviangalia ni kuona tunajenga jengo hilo.
Hali sijaandaa.
Kwa mapato ya ndani tumetenga milioni 500 kwa kuanzia kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo. Mimi niko tayari kulianza, kuona ujenzi unaanza. Tunapoendelea, Mungu akitusaidia tutakuwepo, tutamaliza. Tusipokuwepo atamaliza wengine. Ndio maana Nyerere alihakikisha tunapata uhuru, sasa hivi hayupo, lakini sisi tunafurahia matunda ya uhuru ule. Kwa hiyo tutajenga, watafurahia wengine, lakini itakuwa ni matunda yetu, tumeanza kazi hii. Kwa hiyo tusaidiane kuhakikisha kwamba kazi hii inaanza, jengo lile linakuwepo, lakini majengo haya tunaweza tukatumia kama vitega uchumi vingine kwa halmashauri ya Bagamoyo kujipatia vipato, kwa sababu kuna shida ya kumbi mbalimbali, kuna shida ya hoteli mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kupata vipato na maeneo mbalimbali ya kuhakikisha halmashauri ya Bagamoyo inaendelea kusogea mbele. Mimi naamini leo muandike tarehe hii, mnaona lile jengo kwa picha, lakini kuna siku mtaliona rasmi ukiwa siku ya ufunguzi.
Mimi jina langu naitwa Steven Nchimbi na nikusihi kuendelea kutufuatilia, endelea kututazama ili kusudi tukusogezee taarifa mbalimbali ambazo ni moto moto kutoka hapa wilaya ya Bagamoyo. Kwa heri kwa sasa, tukutane tena wakati mwingine.